Tabora, karibu Toronto.
Oktoba 10 kila mwaka duniani huadhimishwa siku ya afya ya akili. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2019, katika kila sekunde 40 mtu mmoja hupoteza maisha kwa kujiua. Toronto Online TV inakuletea mahojiano maalum na wataalamu mbalimbali kuhusiana na afya ya akili. Tafadhali endelea kutufuatilia.
Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa sonona. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa wasiwasi. Na huu ndo kimsingi unaendelea kumuaffect kila mwanadamu, kwa sababu kila unapojaribu kufanya kitu unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ugonjwa huu nao ni tatizo kubwa, lakini kuna ugonjwa wa bipolar. Lakini kuna ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, kwamba wewe unaweza kufanya kitu lakini ghafla umeshasahau kile kitu ambacho umekifanya. Lakini kuna ugonjwa wa kukosa umakini katika utendaji kazi, ambayo kimsingi unakuwa unatokana na mambo baadhi baadhi ambayo yanakuwa yanakupelekea kutokea kwa swala hilo. Lakini kuna ugonjwa ambao tunasema ni magonjwa ya kurithi, kwamba yanakuwa yamerithiwa kutoka katika familia. Kwa hiyo aina nyingine za magonjwa nahisi tutakapoungana na mtaalamu anaweza akaja kueleza aina mojawapo hasara zake katika mtu anapokuwa amepata hayo magonjwa na namna gani anaweza akapata msaada.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.